Wewe. Haya, kulikoni?
Hamna shoga yangu. Nimepiga hodi nikaona kimya, nikajua itakuwa haupo.
Umebisha hodi saa ngapi? Na nisikusikie. Wakati mimi niko bafuni tu hapo naoga.
Itakuwa ulikuwa mbali. Ila vipi, umepata taarifa yote kuhusu mdogo wetu?
Kwa upande wangu mimi sijapata taarifa yoyote. Sio kwako.
Mimi sijafanikiwa, ila nikifanikiwa nitakwambia.
Ama kweli wewe mpelelezi wa kujitegemea. Na kweli kazi yako naiona unavyoifanya vizuri. Hongera, endelea kufanya upelelezi, unaweza ukapata chochote.
Sawa, naendelea kufuatilia. Ila naomba niende tu, maana hilo ndo lililonileta.
Haya, karibu.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja, lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa? Ukuta umejaa mipasuko mikubwa, tukibaki kimya, nani ataokoa? Maneno machungu ya kuzidi pilipili, najifanya buti lakini naficha kilio.
Nimekwisha. Sijui kama nitapona, maana mambo yanazidi kuharibika. Sijui nifanye nini, kwani akili yangu imefika mwisho. Hapa inabidi nifanye maamuzi magumu, la sio hivyo nitaangamia.
Shemegi. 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 Mimi kilichonileta hapa kwako sijapendezwa kabisa na kitendo ulichokifanya. Unaelewa fika Nairat na mkeo ni mtu na mdogo wake. Unawezaje kujihusisha kimapenzi na mdogo wa mke wako? Unadhani hii jamii ikifahamu ukweli itakuchukuliaje?
Kwa hilo mimi naomba radhi, ni ujinga tu, hata mwenyewe najishangaa, ila ni shetani tu alinipitia. Unajua sisi binadamu, kila binadamu ana mapungufu yake.
Acha kumsingizia shetani kwa tamaa mwili wako. Hayo maamuzi aliochukua, angalikufa, unadhani angelaumiwa nani? Au unataka kuniambia naye ingekuwa pia ni shetani? Haya, niambie, mke wako yuko wapi?
Gonga basi.
Kwani ukigonga wewe kuna ubaya gani?
Sikiliza nikwambie. Mimi umenichukua kwenye bize zangu, gonga mlango tuondoke.
Yaani nilikuamini sana, kumbe mwoga kiasi hichi.
Sikiliza, nimekwambia unagonga au hugongi?
Hanyie vipi? Mbona mpokaa mijibwa mnawinda winda tu saizi kwenye nyumba za watu? Mnataka nini? Kulikoni?
Sikia nikwambie. Kila kitu anajua huyu. Mie si saa kabisa kabisa.
Ah, shemegi, sisi kilichotuleta hapa kuna ukweli tumeufahamu kuhusu kaka yangu. Nadhani una msiba wa kupotolewa na ndugu zako. Mimi na huyu mwenzangu tumemkuta kaka akimzika mtu katika shamba lake, na tuna mashaka kama sio mke wake basi ni mdogo wako Naira, ama wote wawili.
Wewe. Ngoja, ngoja, ngoja. Wembo, hizi taarifa una uhakika nazo?
Hajakosea. Kapita mule mule ndani ya mstari. Hajazidisha wala hajaongeza. Mule mule mwake mwao.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba.
Kusema ukweli shemeji, mke wangu ana wiki hapa hajaonekana. Na sijui hata alipoelekea, si unajua mambo ya wanawake tena.
Nafahamu kila kitu kuhusu wewe. Naomba uniambie ukweli, ndugu yangu yuko wapi?
Shemeji, samahani. Unaweza kuniambia Nairat alipo?
Nina mashaka naye huyu. Anaweza kuwa anajua ukweli kuliko mtu mwingine yoyote. Nitajua la kufanya. Nisikilize. Nieleze ukweli kuhusu mkeo. Na mimi nitakwambia kuhusu Nairati yuko wapi.
Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa? Ukuta umejaa mipasuko mikubwa, tukibaki kimya, nani ataokoa? Maneno machungu ya kuzidi pilipili.
Hivi kaka, ina maana mpaka sasa hivi hujajua ukweli wote kuhusu dada Fatima?
Ndiyo. Ila Atuju na mume wa Fatima kuna siri wananificha.
Kaka, naomba niruhusu japo kidogo nikusaidie kutafuta huu ukweli.
Hivi mshenzi wewe, una akili kweli? Unadhani mimi sijui kama mume wa Fatima wewe ni mwanamume wako? Nisikilize Nairat. Hasira zangu niliokuwa nazo usiniruhusu nizitumie kwa mwili wako. Nadhani unanielewa. Toka. Nimetoka, toka!
Hivi nyewe mna akili timamu nyie? Haya, wako wapi? Yuko wapi Patima? Nairati yuko wapi? Yaani mmenitoa nyumbani, mmeniachisha kazi zangu nilizokuwa nafanya, mkaniambia oh Patima sijui Nairati wamefukiwa, wako wapi? Wako wapi? Hivi nyewe mnanichukuliaje mimi? Eh? Mnaona michizi sina akili. Hivi nyewe mnajua uchungu wa ndugu nyewe? Mnajua uchungu wa kupotelea na ndugu? Yaani nauliza mnanikalia kimya. Eh? Hivi nyewe mna nini nyie? Hivi nyewe mnajua mimi naumia kiasi gani washikaji zangu? Eh? Afu mwanangu ulikuwa unaona akili sana, kumbe akili huna. Yaani wewe huna bogas kabisa, ukubwa wa bure. Ah. Alotuma ni Kiza, si ndio? Kiza ndo kawatuma aje alifukie fukie ili mimi nikae kimya siendelee kumfuatilia. Eti eh? Sasa naambiaje? Ili alijaisha. Mpeni taarifa Kiza, na nikitoka hapa namfuata moja kwa moja ya wapuzi wakubwa.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa?
Ah, simu yenyewe iko wapi?
Ah, punguza pressure basi. Sihitaji mali kauli. Cha kufanya, tuingie ndani, unipe ninachokitaka nikukabidhi simu yako.
Acha masiala basi. Kwa mimi tena uniamini.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa? Ukuta umejaa mipasuko mikubwa, tukibaki kimya nani ataokoa? Maneno machungu ya kuzidi pilipili.
Mungu wangu, walinishtua mbwa hao. Nikajua kweli Kiza amemzika mdogo wangu Patima. Sasa na kama hajamzika itakuwa amemweka wapi? Jamani, nachoka mimi da. Nitamjibu nini sasa kaka?
Natumai leo umeenjoy sana.
Asante, simu hii hapa.
Mbona simu yenyewe haina line hata message hamna?
Inawezekana vipi? Ina maana hiyo simu sio yenyewe?
Ndiyo nahisi. Sio wenyewe, lakini zimefanana tu.
Basi sawa. Nahisi hii game ndo kwanza inaanza. Na imani mara ya kwanza nimefeli, ila mara ya pili sitofeli. Tutaipata tu hiyo line, usijali.
Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa? Ukuta umejaa mipasuko mikubwa.
Haya, kitu gani ulichokisahau nyumbani kwangu?
Kaka, nimefahamu ukweli. Nilikuhukumu bila ya kujua hakuna kosa lolote ambalo kwa umelitenda. Baada ya kuona unachimba shimo lenye mfano wa kaburi shambani kwako, nikajua moja kwa moja itakuwa unamzika mke wako, maana mpaka sasa hajulikani alipo. Naomba unisamehe sana kakaangu. Lakini kaka, hivi ni kweli ulikuwa na mahusiano na Nairat na kumpa ujauzito?
Mdogo wangu, siku zile nilikwambia bado mdogo sana. Kuna mambo mengine hupaswi kuyajua. Alafu hii dunia ukikua utajua mambo mengi. Alafu kitu kingine, mimi nishakusamehe mdogo wangu. Ingia ndani. Ndani mdogo wangu.
Sawa kaka, asante kwa kunisamehe.
Huyu mtoto kayapata wapi yote haya?
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja, lakini hatufahamiani. Ndugu